Taarifa kubwa ndani ya nchi ya Burkina Faso, na hii tunasema kwamba ni more than a step kwa Rais Ibrahim Traore. Yaani hivi sasa tumeweza kupokea taarifa kwa Burkina Hub ambayo ni moja kati ya kampuni iliyoanzishwa kwa utawala bora kabisa wa El Capitano Kapteni Ibrahim Traore. Na hii Burkina Hub ambayo ni special kabisa na itazinduliwa rasmi kabisa kwa muda ambao unaambiwa kabisa kwamba yani kila kitu kitakuwa kiko sawa, na haijatangazwa rasmi kabisa kwa simu ambazo zitakuwa zimeanza kutengenezwa katika nchi hiyo ya Burkina Faso kwa kutumia kampuni ya Burkina Hub ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi na wapo kwenye matengenezo ya kuzindua simu zao wenyewe, kampuni ambayo itakuwa na uwezo wa kutengeneza simu ama smartphone ama matambo tunaita kwa watoto wa mtaani, kwamba ni moja kati ya hatua kubwa ambayo tulikuwa tunaitegemea katika bara la Afrika ni kuweza kuwa na kampuni ambazo zitakuwa na uwezo wa kutengeneza simu, na ni moja kati ya jambo ambalo Burkina Faso kwa hivi sasa ni nchi ambayo ilikuwa inachukuliwa kawaida, lakini kwa kupitia nafasi ambayo ameamua kutumia Rais Ibrahim Traore kuendelea kutengeneza pia ukubwa wa nchi yake ni mara baada ya kuzindua pia kiwanda cha kutengeneza simu ambacho ni kiwanda kinaitwa Burkina Hub, ikiwa special kabisa kutengeneza smartphone, na mpaka hivi sasa hazijazinduliwa na hatujajua pia simu hizo zitapewa majina gani ama zitakuwa ni zipo kwenye mfumo gani, lakini tayari ni moja kati ya taarifa ambayo unaambiwa mambo yameshaanza kutaradadi na wafanyakazi pia, jambo ambalo limekuwa ni zuri kabisa ambalo pia limeendelea kuwafurahisha pia watu, kwa sababu hata wafanyakazi sio wazungu, sio wa China, bali ni wafanyakazi wanaotokea kwenye nchi ya Burkina Faso. Yaani mfano ndio ingekuwa Tanzania kwamba inapatikana kiwanda ambacho kinaweza kutengeneza simu, alafu wafanyakazi wanaotengeneza simu hizo ni wa Tanzania, maanake hapo moja kwa moja ni lazima utajivunia kwanza na ajira kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia na ile system kabisa ya kutengeneza kiwanda ambacho kimekuwa ni bora kabisa cha utengenezaji wa simu na kuweza kupiga hatua. Na hizo ndo zimekuwa ni hatua ambazo hata kwa nchi za wenzetu ambazo tayari zimeshakuwa kiuchumi wamekuwa wakifanikiwa kupitia njia kama hizo. Kwa hiyo endapo Burkina Faso ikafanikisha kuweza kumiliki pia kiwanda ambacho kitakuwa na uzalishaji mzuri wa kutengeneza smartphone zao bora, huenda ikawa ni nchi ambayo yenye mafanikio na yenye uchumi mkubwa hapo mbeleni. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, lakini hiyo ni moja kati ya akili kubwa ambayo Rais El Capitano Ibrahim Traore ameweza kufanikisha ndani ya nchi ya Burkina Faso.